Na mganga yule akampa masharti ya kwamba waambie ndugu zako siku ukifa basi wasilie.
Pale alipolala pale mpaka funza zinatoka.
Kufa ni kufa.
Na katika ukoo alikuwa anasumbua.
Yule atakayelia anaweza kufa.
Ni kweli kuna watu ni wengi ambao huwa wanatoa usia kwa wale walio familia yake ambao wamebaki duniani, kuwa mimi nikifa msilie. Na ukiangalia sana sababu ya kuwahusia, huyo mtu alikuwa anafuata sana mambo ya ushirikina.
Kulikuwa na kama vipengele viwili ambavyo vinasababisha mtu anapokufa katika hali ya utu uzima hakuna kulia. Kitu cha kwanza, wazazi wetu katika imani zao walikuwa wanapenda sana kula madawa. Na katika mila na desturi kuna wazee wengine walikuwa wana mizimu yao inaitwa uyege, labda anakwenda na anaingilia humo ndani, anakuta kuna nini. Kwa hiyo sasa zile dawa ambazo walizokuwa wanakunywa ndizo zilizokuwa zinasababisha watu au familia inaambiwa kwa huyu bwana alikuwa labda ni myege au alikuwa ndio ana, maana myege lazima aingilie kwenye shimo la nunguli, labda awe anawinda tembo na nini, wanakuwa na mambo mengi ya utamaduni. Kwa hiyo anapojikarabati pale, siku anapoondoka duniani anamwambia usilie, ukilia tu basi inakuwa kazi, kwa sababu huwa inafika wakati mwingine wanakuambia hivi, huyu baba labda kati ya baba au mama amekaa muda mrefu pale alipolala pale mpaka funza zinatoka, wanakuambia basi huyu panda kule juu, sijui fanya hivi ndio atakufa. Au wakati mwingine wanakuambia haya, we piga huu ukuta kuwe na fonka kule ndio afanye hivyo. Kwa hiyo alikuwa na mazingira hayo magumu sana. Kwa hiyo lakini kwa sababu alikuwa wanafahamu na yeye mwenyewe alikuwa anawaambia mimi siku nikifa msilie, msilie, msilie. Basi inakuwa ndio hivyo. Halafu bi yake, kuna watu wengine walikuwa na mambo ya kishirikina, labda ameua watu wengi sana, amefanya nini, na katika ukoo alikuwa anasumbua. Kwa sababu kama mtu ni mshirikina, unapoamua kufanya kitu lazima ndugu zako watakufahamu. Kwa hiyo napowaambia hapana jamani, huyu ameua wengi, kwa hiyo hata msilie kabisa, yani mwacheni aende zake.
Katazo hili msingi wake ni nini? Marehemu inawezekana alikuwa na mambo fulani ya kimila na hasa mambo ya mizimu. Mambo ya mizimu. Haya mambo ndiyo yaliyokuwa hasa yanachukua nafasi ya kwanza. Lakini kama haitoshi, bei yake ni kwamba huenda marehemu alikuwa na ushirika wa dawa za asili fulani fulani katika kujikinga mwili wake. Dawa hizi za jadi kama alichanja, na yule mganga alimpa masharti ya kwamba endapo utakufa ndugu zako wasilie, na wakilia wanaweza wakapata madhara. Huu ndio ulikuwa msingi mkubwa wa katazo, kwa nini watu wasilie katika msiba wa baba yao, babu yao au bibi yao au ndugu yeyote. Kule nyuma, ndugu wengi au baadhi ya ndugu na baadhi ya koo waliamini sana katika dawa za kujikinga mwili. Kwa sisi wa Afrika ni dawa hizi za kuchanja. Basi kama alichanja dawa hizo kwa ajili ya kujikinga mwili wake asipatwe na madhara fulani, na mganga yule akampa masharti ya kwamba waambie ndugu zako siku ukifa basi Wasilie. Endapo watalia watapata madhara. Yule atakayelia anaweza kufa, anaweza kaondokewa na tatizo lolote la kimwili. Huu ndio ulikuwa msingi mkubwa, na ndio ilikuwa chanzo hasa kwamba kwa nini wasilie. Lakini kuna kozi zingine ambapo marehemu amekuwa mtu mzima sana, amekuwa mzee labda wa miaka 100, basi hata akifa ndugu anasema hakuna haja ya kulia, kwa sababu mtu huyu alikushaishi miaka mingi. Badala yake sisi ni kumshukuru Mungu tu, basi hakuna sababu ya kulia. Na tuchukue kwa mfano machifu wetu zamani, mara nyingi ilikuwa chifu akifa watu hawalii, badala yake inakuwa ni ngoma za jadi na maombolezo ya kimya kimya tu na matambiko na nini, wanafanya mambo ya asili, basi inakwisha na kuwa hakuna kilio cha kupiga kelele.
Mimi kwa ushauri wangu, wakikuta vitu kama vya namna hiyo, wajaribu tu kukaa kimya, kwa sababu kila familia, kila ukoo ina mambo yake na ina utamaduni wake na ina taratibu zake.